FedEx Boeing 767-300 Freighter inayoendesha huduma kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Newark Liberty hadi Indianapolis ilibidi kurudi kwenye uwanja wake wa asili baada ya kugongwa na ndege hai. Picha zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha injini ya ndege hiyo ikiwaka moto ilipokuwa ikirejea Newark. Tukio hilo lilitokea Jumamosi asubuhi kwa saa za huko. Katika taarifa, utawala wa shirikisho la anga ulithibitisha tukio hilo. Shirika la anga lilisema FedEx Flight 3609 ilirejea salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Newark Liberty mwendo wa saa 8 asubuhi kwa saa za hapa Jumamosi, Machi 1 baada ya kugonga ndege wakati ikiondoka. Mgongano huo uliharibu moja ya injini za Boeing 767. Ndege hiyo ilielekea Indianapolis. FAA itachunguza. Kwa mujibu wa picha za mitandao za kijamii ikiwa angani, ndege hiyo ilitoa mwanga wa moto na moshi kufuatia mgongano huo wa ndege hai. Marubani wa ndege hiyo waliamua kurejea katika uwanja wa ndege wa Newark baada ya tukio hilo na kutua tena mwendo wa saa 8 na dakika 7 kulingana na data ya Flight Radar 24. Ndege hiyo ilipaa kutoka Newark saa 7 na dakika 58 kwa saa za huko ikielekea kaskazini juu ya Newark kabla ya kurejea nyuma kutokana na tukio hilo. Ndege hiyo aina ya Boeing 767 ilipaa na kutua tena kwenye njia 22 kushoto. Hakuna majeruhi walioripotiwa na watu watatu wanasemekana walikuwa ndani. Ndege hiyo ilisimamisha kupaa kwake kwa takriban futi 2000. Wakati huo injini ya mkono wa kulia iliyoathiriwa na kugongwa na ndege hai ilizimwa. Wahudumu wa dharura walikuwa wamesimama karibu na barabara ya kutua wakinyunyizia maji kwenye injini ambayo ilikuwa bado inawaka moto. Mikutano ya wanyamapori hutokea mara kwa mara katika sekta ya anga, hasa kuhusu ndege. Kwa sehemu kubwa matukio kama haya siyo hatari. Utawala wa usafiri wa anga ilisema kwamba mnamo mwaka 2023 kulikuwa na mgongano wa wanyamapori 19,603 nchini Marekani, ambayo inamaanisha wastani wa 54 kwa kila siku. Iliyohusika imesajiliwa kama Novemba 178 Foxtrot Echo. Kulingana na CH Aviation, ndege hiyo ina umri wa chini ya miaka 6 tu baada ya kuwasilishwa kwa FedEx mnamo Agosti mwaka 2019. Ni Boeing 767-300 Freighter iliyo na engine za General Electric CF6. Ndege hiyo iliagizwa na FedEx Express mnamo Julai mwaka 2015, ikifanya safari yake ya kwanza mnamo Julai mwaka 2019 kabla ya kuwasilishwa kwa mtoa huduma mwezi mmoja baadaye.